Imalizike kwa kwanza. Hatuwezi kaa Kenya hii ati saa zile watu wa Western wakienda nyumbani Disemba, ati jamu inakuwa hivi pale Salgaa nini, ajali zinafanyika. Ay, hapana, lazima hiyo dual road ya kutoka Nairobi mpaka Salgaa ikigawanyisha kwenda Kapsabet, watu wa Kisii, watu wa kwenda Kisumu na kushika ruti ya pale Kakamega, kuizi hiyo congestion ya Disemba ifanyike hata kana miaka 100. Ruto akae hapo. Wewe kama Ruto alishamalizana shida zako, maliza sisi pia, tulia hata sisi tumalizane na yeye. Na hajamaliza shida za watu wengi hapo sasa, nadili kidogo kidogo. Akitoka hapa enda solve shida za Waturkana. Akitoka hapa aende North Rift. Simulione ile barabara walikuwa na kemea ile ya Northeastern. For the first time kutoka barabara ya kuenda straight forward mpaka Mandera ikiconnect Ethiopia na Somalia. Bwana, hata sasa wa Somalia pia wanajiita kama Wakenya. Hapo awali sijui kama walikuanga Wakenya. Shida ilikuwa tu watu wanakaa kwa desert, hawana maji, alafu tena hawana barabara. Sasa ukimalizana na barabara Ruto, hakikisha maji inapatikana huko. Kama itachukua miaka 100, malizana na maji Northeastern kwanza. So kwa hivyo prepare psychologically. Prepare psychologically. Ruto, miaka ni 10 na kitu. Tukiona miaka 10 hujamaliza miradi, tunakwambia 10 tena amalize miradi. Tukiona tena hujamaliza tena tunaongeza 10 until further notice. Na hiyo mtuambii, katiba ni makaratasi na sisi na sheria sisi ndio utengeneza. Sheria itengenezangi sisi. Sisi raia ndio tunatengeneza katiba na katiba ni makaratasi. Kwani kurepeal tu ya section na kusema Ruto enda miaka 100 kuna shida gani? Kutoa tu. Haya. Sisi tunajua kuna watu wanalalamika, wale wanafaidika na factory ya Kisumu ambao ni ya watu wa Kisumu ndio wanalalamika. Wale wanafaidika na mambo ya factory ya Wamasai ya hide and skin, hao ndio wanalalamika. Sasa tunataka yale mazuri yenye Jomo Kenyatta alifanya kule Central, yenye Uhuru Muigai Kenyatta alifanya kule Central, Moi alijaribu kuifanya kule Rift Valley ya kumalizia. Ruto malizia kule Rift Valley, ukimaliza anza tena area zingine pia zifaidike. Mr. Speaker, mimi sina maneno mengi, lakini biashara yangu kubwa, area yangu kubwa, hata heri nipatie break bibi yangu kutingisha yeye usiku, lakini nishughulike biashara ya Ruto kwenda miaka 100 na kitu. Hapo ndio mimi niko hapo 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 hapo, tunasonga hapo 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 hapo.